Bila shaka natumai u mzima wa afya mtazamaji. Karibu katika mfululizo wa makala zinazoandaliwa na TPHPA Habari TV. Siku ya leo tutaangazia mashirikiano yaliyopo baina ya serikali ya Tanzania kupitia Mamlaka ya Afya Mimea na Viuatilifu Tanzania na Shirika la Kilimo na Chakula Duniani FAO katika kudhibiti visumbufu mbalimbali vya mazao vinavyohatarisha usalama wa chakula nchini. Kwa niaba ya mwandaaji wa makala hii Innocent Natai, mimi ni Abduli Kako. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa simulizi ya makala hii. Mtazamaji, karibu ni kusogeze katika moja ya zoezi lililofanyika kwa mashirikiano ya mamlaka ya TPHPA na FAO katika mikoa ya Arusha na Manyara katika utokomezaji wa visumbufu aina ya kwelea kwelea waliokuwa wakishambulia mashamba ya zao la mpunga. Ndugu Juma Mwinyi Mkuu ni mratibu TPHPA kanda ya Kaskazini. Hapa analielezea zoezi hilo la utokomezaji wa visumbufu aina ya kwelea kwelea.
Tuko kwenye zoezi la udhibiti wa ndege waharibifu aina ya kwelea kwelea, zoezi ambalo linafanywa na Mamlaka ya Afya ya Mimea, Wizara ya Kilimo, lakini pia kwa msaada wa Shirika la Kilimo na Chakula Duniani, yani FAO. Na zoezi hili linafanyika nchi nzima, ingawa kwa sasa limeanza katika maeneo ambayo ya kanda kaskazini ambapo ndipo kuna ndege hao aina ya kwelea kwelea katika hii mikoa ya kanda kaskazini. Sasa zoezi limefanyika katika wilaya mbili ambayo ni wilaya ya Arumeru pamoja na wilaya ya Babati. Lakini kadri tunavyopokea taarifa kutoka wilaya mbalimbali, basi zoezi linaweza kufanyika. Zoezi hili kwanza lilianza na mafunzo ambapo takriban wilaya 11 za mikoa kanda kaskazini ziliweza kutolewa mafunzo kwa wataalamu wake ambao wanatumia mfumo wa kuwasilisha taarifa kupitia simu janja. Kwa hiyo taarifa zile huwa zinatoka kwa wakati, na mara tu ambazo zinakuwa zimetoka, basi mamlaka huwa inachukua hatua kuweza kufanya zoezi hilo kwa haraka. Pengine labda katika maeneo mengine tunatarajia pia mafunzo kama hayo yanaweza kufanyika hapo baadaye. Lakini kwa maeneo ambapo bado hawajapata mafunzo, kuna utaratibu ambao huwa tunautumia siku zote kwamba wananchi au wakulima wanapoona kuna matatizo ya kwelea kwelea kwenye maeneo yao, basi wanatoa taarifa kwenye serikali ambazo ziko karibu yao, kwa maana serikali za kijiji. Serikali za kijiji zinatoa taarifa kwenye hospitali, kwenye ofisi za wilaya kupitia ofisi ya kilimo. Alafu zile taarifa zinafikia katika mamlaka na mamlaka inachukua hatua. Na labda tu kwa kumalizia, tunasema kwamba zoezi hili la udhibiti wa ndege waharibifu wa mazao ni zoezi jumuishi ambalo linahitaji wadau kuweza kushirikiana. Kwa hiyo tunatoa shukrani zetu za dhati kwa Shirika la Kilimo na Chakula, yani FAO, kwa msaada ambao umetoa kuhakikisha kwamba zoezi linafanyika. Lakini pia ushirikiano ambao tunaupata kutoka Wizara ya Kilimo, sisi kama mamlaka tumeweza kufanikisha zoezi hili kwa wakati. Na zoezi hili lina manufaa makubwa kama nchi, lakini pia kwa mkulima mmoja mmoja au mwananchi mmoja mmoja. Kwa maana ya nchi, zoezi hili linapelekea kuweza kuhakikisha kwamba kuna usalama wa chakula nchini. Lakini pili, kwa mkulima mmoja mmoja lina faida mbili. Faida ya kwanza ni kuhakikisha usalama wa chakula na lishe kwa mkulima, lakini la pili, kuongeza kipato cha mkulima, kwa sababu uharibifu wa mazao unapunguza kiasi cha mazao ambayo mkulima anaweza akavuna na hivyo kupata kipato kidogo. Lakini tunapoenda kufanya zoezi hili la kuokoa mazao ya kulima, maana yake ni kwamba unamhakikishia mkulima aweze kuvuna kwa wingi na hivyo kupata kipato ambacho kitamsaidia yeye katika kaya yake kuweza kutatua matatizo yake. Lakini kwa maana ya wadau ambao tunafanya nao, kwa maana shirika la FAO, Wizara ya Kilimo pamoja na sisi kama Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania, zoezi hili limeenda kugusa moja kwa moja yale malengo ya maendeleo endelevu, ya ambapo tumegusa lengo namba 1 ambao ni kuondoa umaskini, lakini lengo namba 2 kuweza kuondoa njaa.
Mwandaji wa makala hii alipata wasaa wa kuwatembelea wakulima wa mashamba yaliyoathiriwa na visumbufu hivi kabla ya zoezi la kuwatokomeza kwa kuwamwagilia kiuatilifu kupitia njia ya ndege, na hapa wanaeleza athari walizopata na kuomba msaada kwa serikali na shirika la kilimo na chakula duniani FAO.
Ni changamoto ya kupambana na ndege wa aina ya kolea kolea. Kwa jinsi tulivyopanda na mpaka sasa hivi tulipofikia, ndege wamefikia kuwa yani ni wanatusumbua mno. Yani tunapambana kwenye shamba mpaka kwenye eka moja ninaweka walinzi mpaka wanne, na bado inakuwa ni changamoto kubwa. Kwa hali hiyo basi, yani tumejaribu, gharama ni kubwa, na tumejaribu kupambana nao ili angalau tuweze kuokoa kile tulichokipanda. Mimi hapa nimelima eka 3 kwa kiangazi hii. Ndio hiyo tunapambania ili tuweze kupata chakula.
Uharibifu wa ndege ukoje?
Uharibifu wa ndege ni mkubwa sana waliofanya, ila bado hawajaharibu sehemu kubwa sana. Lakini kuna majirani zetu hapa mpaka dakika hii wengine wameshindwa kulinda mashamba yao, walinzi wamekimbia kwa sababu ndege wamekuwa wakali. Kwa hiyo changamoto yetu sisi ndio hiyo.
Mi ni mkulima, nalima mpunga, mahindi, mboga mboga nyingi, ila ndege wamekuwa changamoto kubwa sana kwa sasa. Yaani wanatusumbua kiasi ambacho inakuwa ni kero mpaka nyumbani yani. Sasa kwa hiyo tulikuwa tunaomba msaada wa kuwapunguza kiserikali, maana changamoto imekuwa kubwa na uhaba wa chakula unavyokuwa, pembejeo ziko juu, ukija kupata tena hasara ya ndege inakuwa ni shughuli kwa kweli, inabidi tuwaombe mtusaidie kuwapunguza hao kolea kolea. Mimi sasa hivi nimelima eka 2.5 kwa sasa ya mpunga na mahindi nimelima, nimeandaa shamba bado sijaotesha. Nimeandaa eka 2. Ni wakali kwa kweli, ni wakali. Ni wakali mno mpaka wakati wa mahindi akibeba wanaharibu mahindi. Yaani kwa kifupi, yani ni waharibifu wa kila kitu. Kwa sasa mpaka ndani, yani ukiweka tu hapo ugali kolea kolea wamefika. Wanazunguka nyumbani sasa hivi, nyumbani wamekaa kama vile ndio mazingira yao ya kutafutia riziki, maana na hali ya ukame imezidi. Shamba langu la mpunga sasa hivi wameshaweza kunisumbua kama robo imeshaisha, ingawaje na wasaidizi kama wawili. Wasaidizi kwa eka moja wanapaswa mlipe shilingi 100,000. Sasa kwa wao wawili kila mtu anataka alipo hivyo hivyo, sasa inakuwa inagharimu sana. Majukumu ya wasaidizi ni kunisaidia kuwafukuza wale kolea kolea shambani. Ndio maana wananisaidia kukaa shambani kwa ajili ya kuwafukuza.
Bi Mary Temu ni afisa kilimo kata ya Magugu. Hakuwa mbali kuambatana wataalamu kutoka mamlaka ya TPHPA kutembelea mashamba yaliyokuwa yakishambuliwa na visumbufu vya kwelea kwelea, na hapa anazungumzia athari na kuomba msaada kutoka serikali.
Kipindi hiki cha kiangazi kama tujuavyo ni wakati wa ukame, kwa hiyo nyasi nyingi hazina mbegu. Kwa hiyo wachache waliojitahidi kulima mpunga, ndege waharibifu wanajitahidi kuvamia hiki kilichoandaliwa. Kwenye hili bonde kwa kipindi hiki cha kiangazi tuna takribani eka zipatazo 150 kwa wakulima ambao wamejitahidi kuja kulima kwa wakati wa kiangazi ili kuhakikisha kwamba wanakuwa na usalama wa chakula. Lakini sasa hawa ndege waharibifu kwelea kwelea wanafanya ndivyo sivyo. Eka moja ambayo kwa kawaida wakati wa masika inalindwa na mtu mmoja, kipindi hiki cha kiangazi eka moja saa zingine watu wanne hawatoshi. Na mtu mmoja mpaka kuvuna analipwa shilingi 150,000, lakini pia wanahakikisha kwamba anapatiwa chakula na kama akiugua ni kazi ya mwenye shamba pia. Sasa wanapambana ili kuhakikisha kwamba wanapata chochote kile, lakini kulingana na kwamba hali ya hela naye sio nzuri, wanapoendelea kutumia hela nyingi kuhakikisha wanavuna hicho kiasi kidogo, ina maana wanatumia hela nyingi zaidi. Ila sasa kwa serikali yetu ya Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na waziri wetu wa kilimo Mheshimiwa Bashe, kwa kweli binafsi naishukuru serikali kupita kiasi, serikali ya Tanzania, lakini pia niwashukuru wadau wakubwa ambao ni FAO, ambao wamewezesha hili zoezi la kuweza kupiga sumu kuhakikisha kwamba wanawaangamiza hawa ndege waharibifu kwelea kwelea, ili angalau wakulima waweze kupata kiasi cha kutosha, lakini wa kutumia gharama ndogo, hasa wakati wa ulinzi wa ndege. Lakini pia nawashukuru pia TPHPA kwa Kushiriki kwenye hili zoezi zima la kuhakikisha kupiga dawa kule ambako ndege hawa wanakwenda kupumzikia. Tunaamini sasa kuanzia hapa tutakuwa tumeokoa kiasi kikubwa na tutakuwa na usalama wa chakula wa kutosha.
Hatimaye kilio cha wakulima wa zao la mpunga katika mikoa ya Arusha na Manyara kikasikika na timu ya wataalamu kutoka Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu yani TPHPA kwa ufadhili wa Shirika la Kilimo na Chakula Duniani FAO walianza kwa kukagua maeneo wanayolala kwelea kwelea, kuchukua kumbukumbu kupitia apu maalum na baadaye kuweka kiuatilifu kwenye ndege, na zoezi la kuwanyunyuzia viuatilifu likaanza rasmi wilaya ya Arumeru mkoani Arusha kupitia ndege aina ya Fiati kutoka shirika moja la ndege kutoka huko nchini Kenya. Zoezi hilo halikuishia mkoani Arusha, likaendelea na mkoa wa Manyara katika kata ya Magugu kwa wataalam kutembelea maeneo wanayolala kwelea kwelea, huku wakiendelea kuchukua GPS kupitia apu maalum iliyoandaliwa na kutolewa mafunzo na Shirika la Kilimo na Chakula Duniani FAO. Ndugu Gladman Mbukonyi ni mtaalamu wa visumbufu kutoka Mamlaka ya Afya Mimea na Viuatilifu yani TPHPA. Hapa anabainisha namna zoezi lilivyofanyika na athari za kwelea kwelea kwenye usalama wa chakula na namna mashamba ya zao la mpunga yalivyokuwa yameathirika.
Tuko kwenye zoezi la kudhibiti ndege waharibifu katika mkoa huu wa Manyara na wilaya ya Babati. Kwa leo tuko katika kata ya Kisangaji ambapo tumeendelea na zoezi hili kwa siku ya tatu sasa. Tumeshadhibiti ndege tayari karibu 3,500,000 kwa hapa, na mashamba ambayo yalikuwa yanaharibiwa ni ekari 400 za mpunga ambao umelimwa katika kipindi hiki cha msimu wa kiangazi. Hawa ndege wasingedhibitiwa ungeweza kuharibu karibu tani 35 kwa siku, ambao ni uharibifu mkubwa sana. Kwa hiyo tunashukuru sana kwamba tumeweza kuwadhibiti kwa wakati kabla ya uharibifu kuwa mkubwa. Uharibifu kwa sasa ni mdogo, ni takriban 10% ya mazao hayo ambayo yalikuwa yamelimwa. Kwa wakulima ni kutoa taarifa kwa haraka pale ambapo wanaona ndege mashambani, ili maafisa kilimo ambao tumepatiwa mafunzo katika zoezi linaloendelea waweze kuja kuchukua takwimu na ni muhimu zile taarifa muhimu ambazo zinatumwa kwenye mfumo, na ule mfumo unatusaidia sisi kujua ni wapi walipo, na kwa haraka sana tunafika, kwa sababu tumepata bahati ya kupata sapoti ya ndege kutoka FAO ambayo iko standby. Ndio maana tumeweza kufika kwa haraka na kudhibiti. Kwa hiyo mara tutakapopata taarifa hii kutoka kwa wakulima, tutafika mara moja kwa ajili ya kudhibiti. Tunashukuru sana sisi kama wawakilishi wa Wizara ya Kilimo kwa shirika lile la FAO ambalo limeweza kutupatia ndege ikawa standby kwa kipindi hiki. Ni kipindi ambako uwaga tunapata changamoto kuu ya kupata ndege kwa sababu ni msimu ambao ni msimu wa kiangazi. Lakini tunashukuru sana kwa msaada huu wa kutupatia ndege hiyo na kiuatilifu na hata pia sapoti nyingine za kuwezesha wataalamu kufika kwenye maeneo husika na kuweza kudhibiti ndege hawa. Pia tunashukuru kwa mafunzo ambayo wamepatia wataalamu wetu wa vijijini wa kilimo ambao wamefundisha mfumo ambao sasa unaripoti moja kwa moja na tunaweza kuona moja kwa moja kwenye mfumo kwamba ni wilaya gani au ni mahali gani pametokea kwelea kwelea, na tukachukua hatua stahiki kwa haraka.
Mtazamaji, ni kushukuru sana kwa kufuatilia makala hii maalum iliyokuwa ikiangazia mashirikiano yaliyopo baina ya serikali ya Tanzania kupitia Mamlaka ya Afya Mimea na Viuatilifu Tanzania na Shirika la Kilimo na Chakula Duniani FAO katika kudhibiti visumbufu mbalimbali vya mazao vinavyohatarisha usalama wa chakula nchini, hususan zoezi lililofanyika katika mkoa wa Arusha na Manyara la kutokomeza kwelea kwelea waliokuwa wakishambulia mashamba ya zao la mpunga. Kufikia hapa sina la ziada. Kwa niaba ya mwandaaji wa makala hii Innocent Natai, ulikuwa nami msimuliaji wako Abduli Kaku. Hadi wakati mwingine.